Binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka kweli. Referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa, na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan.
Wa baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo mbalimbali ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hii imetokana na nini? Imetokana na mlolongo wa matukio tangu tumeianza ligi hii. Nadhani mnaona wenyewe kwenye social media na mambo mengine yanavyoendelea. Kumekuwa na mlolongo wa matukio ya maamuzi yenye utata ambayo kwa namna moja au nyingine yananyima haki ya timu zingine na yanatoa manufaa kwa timu zingine au kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo haya yanapoendelea kutokea hayaleti afya kwenye ligi yetu ambayo sasa hivi tunajinasibu kwamba ni ligi ambayo inashika nafasi ya imeingia katika 10 bora ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo yameibua mjadala mkubwa hapa nchini. Sisi lengo letu leo ni kutaka waamuzi wetu sasa kujitafakari juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea na yameibua mjadala mkubwa sana kwenye taifa.